Mchezo ambao nausubiri sana kwa hamu kuuona, kwa sababu kuna vitu vingi sana nakuwa nimepata majibu yake kutokana na mchezo wa tarehe 8.
Mm.
Kwa nini nasema hivyo? Michezo kama minne au mitatu ya Simba na Yanga iliyopita imepita kwa Yanga kupata matokeo, si ndivyo?
Mm.
Mazingira yaliyotokea katika hizi mechi mbili tatu, Simba hawakuridhika nayo.
Mazingira, unazungumzia mazingira gani?
Mazingira ya michezo yote mitatu iliyopita Simba wamelalamikia,
Mm. Mm.
na ukiangalia kimpira na mazingira yale wanaolalamikia watu wa Simba yalikuwa yana mantiki. Kuna vitu vilitokea na Simba walikuwa wana haki kusema hivi vitu vilitufanya sisi tupoteze michezo.
Vitu gani hivyo ambavyo vinatajwa sana?
Maamuzi sawa, kuna shutuma za wachezaji kuuza mechi, si ndivyo? Au kusikia ukitoa maamuzi, kuna shutuma za mechi hizo za nyuma kuanzia goli 5 kurudi, kuna shutuma za wachezaji kuuza mechi, kuna shutuma za waamuzi kushindwa kuhimili mchezo, na sio kushindwa kuhimili mchezo, kuonekana wakiipendelea timu moja dhahiri.
Okay.
Mimi kweli najua waamuzi ni binadamu na kuna makosa ya kibinadamu huwa yanaweza kutokea, lakini sio katika kiwango cha kuweza kuinyima timu moja penati tatu. Wakati huo huo kuna rekodi katika michezo hiyo mitatu minne kurudi nyuma ya timu nyingine kunufaika na matukio ya kupewa penati zaidi ya moja au mbili.
Kwenye mchezo wa dabi.
Arajiga akichezesha dabi, Yanga anaongoza goli 4, alitoa penati ya goli la 5, sivyo?
Mm.
Kwenye mchezo ambao Yanga kashinda 2-0, refari anachezesha Arajiga huyo huyo alitoa penati ambayo Yanga walishinda goli 2-0, unakumbuka? Ndani ya mchezo mmoja ambao wa ligi uliopita, Simba wangeweza kuzawadia penati 2 mpaka 3 kama sio hata moja angalau, na hawakupewa hata moja. Uongo kweli? Katika mchezo ulioisha wa ligi Simba anapoteza, kuna makosa yalitendeka ambayo watu wanakiri. Hata ukiangalia watu wanaojua mpira na waamuzi wa zamani ambao tunawaona kwenye TV wanaendesha vipindi walikiri wazi kwamba mpira uliokuwa wa faulo ambao ulikwenda kuzaa goli la kujifunga la Simba moja, faulo ile, achana na faulo ilitokeaje, faulo ile haikutakiwa kupigwa direct, ilikuwa ni indirect, utakiwa mpira uguswe uchezwe, lakini mpira ukapigwa moja kwa moja na ukaenda kuzaa goli. Refari huyo huyo akiwa ameelekeza faulo inapigwaje, hakupiga filimbi kusema hii free kick imechezwa tofauti na ilivyotakiwa kuchezwa. Kuna matukio ya kuonesha mpira kama ulienda nje au haukutoka nje. Achilia mbali, inawezekana wengine wakasema bana, wewe macho yako na makekezo, ule mpira ulitoka nje. Faulo ile haikuwa faulo halali ya kuweza kuitengeneza, ya kuiweka. Ina maana ni wazi kwa inatengenezewa mazingira Yanga apate goli. Mchezo huo mmoja ambao timu moja imenyimwa penalti zaidi ya 3, lakini timu nyingine ilionekana inatengenezewa mazingira ya kutafutiwa hata free kick ambazo inaweza kupata matokeo. Bado hiyo faulo iliyotengenezewa kutafutiwa ilichezwa visivyo, na bado mwamuzi hakuweza kuamuru na akarudisha mpira kati. Kwa nini nasema mechi ya tarehe 8 inakwenda kutoa majibu kwamba tuna majibu gani? Yaani maana yake mechi ya tarehe 8 inakwenda kuonesha wazi kwamba tuna chama cha mpira cha aina gani katika nchi hii na nini ambacho wao wanakisimamia wakikaa pale au nini wanachokitaka. Nataka nikwambie, Simba kwa muda mrefu kwenye mechi muhimu za kimaamuzi wamekuwa hawanufaiki na waamuzi kama vile ambavyo wengine wananufaika. Najua kuna maneno mengi kwamba Simba anapata matukio ya kubebwa katika mechi za aina gani. Mechi zote zenye maamuzi ambazo zinakwenda kuamua ama kutoa ishara fulani katika mwelekeo fulani, aidha uwe wa ligi au wa kombe la FA, Simba ndo anapokwenda kuumilia. Wewe unapata, yani kama wewe unapata teki gani katika hilo? Unaona wazi ni kwamba kuna mtu atendewi haki, na ukichunguza na ukifuatilia ni sahihi atendewi haki. Kwa hiyo hata huu mchezo unaokuja wa tarehe 8 ni mchezo ambao nataka nikwambie ukweli, kuna watu huenda wakawa hawafuatilii tena mpira wa ligi ya nchi hii, wakaachana nao tu kabisa.
Wache
Nakwambia ukweli, hii inajionyesha wazi, sio mchezo mmoja.
kwa sababu ya mchezo mmoja.
Nimekuambia kwa aina ya matokeo na mazingira ambayo yameshapita toka kuliko. Kuna maneno mengi yanasemekana ambayo watu wanachukulia ni maneno ya kishabiki.
Lakini mchezo wa tarehe 8 utakwenda kukamilisha haya maneno kwamba ni sahihi ama si sahihi. Kwani wewe usikii kama kuna watu wanalalamika kuna mtu kadhamini kwenye ligi timu zaidi ya 8?
Nasikia sikia.
Usikii kama kuna watu wanalalamika wanasema kwamba kuna klabu ambayo imeandaliwa kuwa bingwa mpaka mtu fulani muda wake uishi wa kuongoza?
Mm.
Sikutajii ni kuongoza wapi. Usikii maneno hayo. Sasa kama matukio ya upendeleo yanaendelea kutokea mara 3, mara 4, mara 5, maana yake ni nini?
Mhm.
Kuna watu watazila kabisa mpira wenyewe wa nchi hii, wataachana nao, alafu abaki huyo mtu mmoja anacheza ligi yeye. Kwa sababu kama unaongoza mpira kuna vitu vinalalamikiwa na ni vya wazi, wewe huoni haya? Hapo awali huyu mtu ambaye amedhamini vilabu zaidi ya 8 alitaka kudhamini timu zote za Tanzania vivae beji ambayo inawatangaza wao, na wako kwenye mpira kwenye klabu moja, na wanapanga mafanikio na wanahusika katika kusimamia mafanikio ya klabu nyingine. Wadhamini timu zote za kwenye ligi 15. Klabu moja tu ndio ilipinga, Simba Sports. Na kama wasingekuwa na msimamo au kipindi hicho viongozi waliokuwepo wasingekuwa na msimamo thabiti, maana yake ndivyo ambavyo ingekuwa. Na chama cha mpira cha nchi hii kilisisitiza kwamba hilo jambo halina athari yoyote na liko sahihi. Na Simba inapinga maendeleo ya mpira na udhamini ule hauwezi kuondoshwa. Lakini nikuulize, baada ya Simba kushikilia msimamo wao, nini kilichotokea? Udhamini ule haukusitishwa? Kama ulikuwa una tija na ulikuwa ni wa haki, ulikuwa uko katika mazingira ambayo ni sahihi kabisa, kwa nini ulisitishwa? Na baada ya kusitishwa udhamini ule ndio umeletwa huu wa mtu mmoja ana timu yake amekaa anaisimamia ishinde ubingwa, anadhamini vilabu vingine 9 na mnamtazama. Na nyinyi mnasema mnaongoza mpira wa nchi, mnatafuta maendeleo ya mpira wa nchi. Kwa mtu mwenye akili timamu anaojua mpira, maana yake unajua Tanzania kuna watu wengi wanafuatilia mpira lakini hawaujui mpira, wanashabikia tu mi Yanga, mi Simba, mi nini. Kwa mtu haijalishi au anashabikia timu yoyote, anayeujua mpira kama hatosema ndani ya nafsi yake atakuwa anajua. Ni wazi mpira hauwezi kukua na ni uongo, tunajifurahisha. Kama hayo yote yanatendeka na bado kwenye kiwanja inaonekana dhahiri kwamba nyinyi kuna vitu mnavitenda ambavyo vinamnufaisha bado huyo huyo ana timu 9 anazidhamini kwenye ligi, anapendelewa kwenye mechi muhimu za kimatukio, na bado akikutana tena na timu ambayo mnaosema nyinyi wapinzani wake anapata tena matokeo ya upendeleo. Sasa wewe unataka kuniambia kuna watu wenye akili zao timamu wanaopenda mpira wataendelea kufuatilia mpira wa nchi hiyo kwa kazi gani? Ndio maana nimekuambia mechi ya tarehe 8 inakwenda kuthibitisha, kwa sababu kuna watu wataangalia, mtu tuone. Kwa sababu kama watu kulalamika na kusema mshasema sana, watu wanataka waone tarehe 8, je, hichi kinachosemwa ni kweli? Mechi juzi ya Azam ilikuwa ni mechi ya kimaamuzi ambayo ingeweza kumpa manufaa makubwa sana Simba Sports kuendelea kuongoza ligi. Simba akatoa sare halali kabisa, mimi silaumu. Ni mechi imechezwa, mwamuzi kachezesha mpira. Hivi nataka nikuulize, nani asiyojua kama mzee Bakhresa ni mwanachama wa klabu ya Simba? Ashakuwa paka mweka hazina, maana ni kiongozi mwenye nafasi ya juu. Ile mechi silikuwa na umuhimu kwa klabu ya Simba? Kwani Simba asishinde hata goli 1-0? Inaonyesha wazi na dhahiri kwamba anayekutana na mechi kweli za ushindani ni nani. Nadhani umeona au umesikia, unawezekana ukawa umeona au umesikia nini ambacho kimetokea kwa baadhi ya hizo timu. Sio baadhi, niambie timu moja ambayo yeye katoa hela na idhamini GSM ambayo imepata sare dhidi ya Yanga. Moja, achana sare au kushinda, niambie mechi moja ya mpinzani ambaye alitoa upinzani alipokutana na Yanga ambaye kapewa fedha za udhamini na klabu ya GSM. Kuna mechi moja ilichezwa Zanzibar baina ya Singida na Yanga, ilionekana kama ina viashiria vya upinzani, na kocha alokuwepo alionekana kama ni mwalimu ambaye sahihi sana kwa ile timu, kwa sababu alijitahidi afanya vizuri sana. Lakini kuna habari za ndani zinasemekana mwalimu yule, kwa sababu kuna baadhi ya maelekezo alikuwa akipewa hayafuati, alifukuzwa kwa sababu ya kashfa hiyo, japo haijaidhinishwa au haijathibitishwa. Lakini mwelekeo na viashiria vinajionyesha. Mwalimu aliyopo sasa hivi ambaye alipewa timu kapoteza na Yanga tena kwa kashfa ya upangaji wa kikosi ambacho sio cha ushindani.
Sidhani hata kama kikao walimuita wakakaa naye kwamba ilikuwaje ikawa hivi.
Wenye timu.
Ndio. Lakini mwalimu alopita alifukuzwa kwa kuja kutoa sare na Tabora United. Tabora. Tena katika mechi ambayo ilikuwa inaonekana na upinzani, Tabora kamfunga Yanga. Tabora kashinda mechi nyingi. Tabora ana pointi ambazo mpaka saa hizi katika timu hizi unazoziona za kati ambazo dhahiri ukiziangalia unajua hii timu haiwezi kushuka daraja, iko katika nafasi nzuri ya kugombania hata nafasi za kwenda kucheza Confederation yumo. Alitoa sare na Singida ambaye wanafatana. Ilionekana yule mwalimu hafai. Lakini mwalimu ambaye kapanga kikosi dhaifu dhidi ya Yanga yupo, na sidhani hata kama hicho kikao. Kwa hiyo wewe viashiria unavipata ni vipi? Kwa hiyo kuna maneno yanazungumzwa, ukiwa na akili timamu ukitazama unaona vinafanana na vinaendana. Ndio maana nikakwambia hata mechi ya tarehe 8 ni mechi ambayo inakwenda kuharibu mpira wa nchi hii au kuujenga. Hatusemi kwamba lazima Simba ashinde, lakini nafikiri wadau wengi wa mpira watakwenda kuitazama hiyo mechi. Sio Tanzania, inawezekana East Africa, kwa sababu nataka nikwambie siasa za mpira wa nchi hii sasa hivi ni kubwa sana. Sio East Africa pekee, mpaka Afrika inatazama. Wako waandishi wa habari wakubwa ambao wanafuatilia ligi za humu ndani kwa ukaribu, wanajua kila kitu kinachosemekana kuhusiana na ligi hii na wanafuatilia. Na wengine wameshaanza kuwa kwa maelezo na jinsi uandishi wao wanaotumia, unaona ni kama wameshathibitisha kwamba kinachosemekana ni kweli. Sasa tarehe 8 ndio maana nikakwambia nakwenda kuthibitisha, si mechi ya kimaamuzi ile. Ile si mechi ya kimaamuzi. Na wao kama wanasemekana wapo kwa ajili ya kuifanya klabu moja iwe bingwa kila msimu. Mazingira yote ambayo ile klabu inayo inaonyesha wazi inapata baraka kutoka kwa watu ambao wanauongoza mpira nchi hii. Kuna watu wa Simba wanazungumza wanaonekana kama machizi, hawana akili. Wanawatoa akili yani. Tena wanaweza wakafanya hata maamuzi ya kuwafungia kwenye mpira wao. Lakini wao wanaoongoza mpira wa nchi hii wanaujua ukweli kwamba yule anayesema wanamfanya kuwa mwenda wazimu kwa sababu anausema ukweli ambao wengine ni wanafiki hawawezi kusema. Wanajua madhara ya yale maneno ambayo akiyazungumza nini kitakachotokea. Ndio maana hawasemi. Ila yule anayesema ndo anatolewa chama. Sasa hii sio nzuri, haiwezi kuwasaidieni, mtakuwa mna mpira wa uongo uongo tu, mnadanganya watu. Nataka nikwambie kwa ushindani wa mpira uliopo nchi yetu na watu wanavyojisi wanapopenda mpira, kama ingilikuwa ni Kenya, Uganda au Rwanda, mimi nafikiri wao wangekuwa wameshapeleka kombe la shirikisho aidha Champions League kwenye nchi yao kuliko sisi, kwa sababu sisi tuna uongo mwingi kwenye mpira, tuna ukweli unaofanana, tuna uongo unaofanana na ukweli, tuna mabingwa feki, tuna watu wao ndio wenye mpira. Mechi ya jana Yanga dhidi ya Pamba Mwanza, nimeiangalia ile mechi vizuri sana. Nimemuona kuna mtu wa Pamba amelalamika, analalamikia free kick kwamba haikuwa free kick iliyopigwa mpaka kwenda kuzaa bao la kwanza ambao lilifanya wao wakalainika na wakaruhusu zaidi ya goli moja. Si tu kwamba ile free kick haikuwa free kick, ile free kick achana nayo, hata kama haikuwa free kick, angalia ile free kick jinsi ilivyopigwa, angalia golikipa alichokifanya. Hata kama huna akili ukioneshwa unaona kabisa kwamba kuna viashiria vya upangaji matokeo. Kipa ambaye anafanya mazoezi kila siku, sio msimu wake wa kwanza wala wa pili wa tatu kucheza kwenye ligi, anawezaje kupanga ukuta akaenda kusimama kwenye ukuta huko huko afa akaacha eneo la wazi? Kwa watu wa mpira anakwambia, anakuonyesha we mpigaji, yaani usihangaike, piga huku. Tumeshafikia katika upangaji wa matokeo wa aina hiyo. She, ni bora mtu anayeshutumiwa, mwamuzi anayeshutumiwa kuibeba timu fulani kuliko ni matukio kama hayo yanayoanza kuja. Na hiyo inazalishwa kwa mtu mmoja kudhamini timu zaidi ya 8, zaidi ya 9 kwenye ligi yeye. Tumefika mahala yani mtu anakwenda anajua kabisa hii mechi mimi nashinda. Na ndio maana unaona hata jana wameenda Mwanza, wachezaji wengi wao key ambao wanawapa matokeo wamewaanzishia nje. Kwa sababu nini? Wanajua hii sio mechi ya ushindani. Mechi ya ushindani inakwenda kuchezwa tarehe 8. Na kwa kuwa watu hao wanasemekana wameandaliwa kuwa mabingwa, hata ya tarehe 8 wanaweza wakashinda tu. Nataka nikwambie game yenye ushindani, hata iwe Real Madrid inakuja kucheza pale uwanja wa Taifa ikutane labda na Tabora United, ikishakuwa ya ushindani, haina viashiria vya upangaji matokeo. Ili Real Madrid ashinde lazima atie effort kwenye ile game. Kama utii effort unaweza usishinde dhidi ya timu isiyojulikana duniani. Ndio mpira wa miguu. Wakifika na wakajiandaa vizuri wapinzani wako, hata kama wana wachezaji wa kawaida, hata ukishinda, mtu anayeangalia mpira anajua kabisa hii mechi wameshinda hawa watu, lakini kuna kitu kuna nguvu imetumika uwanjani.
Nataka nikwambie kuna mechi nyingi za ligi hii tunaziona hakuna nguvu inayotumika kiwanjani na timu inapata matokeo, na ndiyo maana kuna baadhi ya watu wamehudumu kwenye hivyo vilabu ambavyo vinapata matokeo ya laini kama hayo, kwa sababu wao hawajui vinavyotumika nyuma ya pazia. Walishalalamikia kwamba ligi hii haina intensity. Kwa nini wanalalamikia? Wale ni wataalamu, walikotoka kule wamezoea kufanya kazi za kweli, sio za uongo. Haya yanayoendelea hapa anakuwa hayajui. Anavyoiandaa timu yake mazoezini, anaiona timu yake inashindana sana mazoezini, akienda kwenye game haoni ushindani huo. Ndio maana yule mtu anasema kabisa kwamba nimekuja kwenye ligi hii lakini siuoni ushindani. Ndio maana anasema game ya tarehe 8 ni game ngumu, lakini kwa tabia na viashiria vilivyojionyesha kwenye mpira wetu huenda ikawa wala sio mechi ngumu.
Lakini ukiangalia Young Africans, kikosi walichonacho, aina ya wachezaji walionao na aina ya wachezaji waliopo Simba, ukiachia mbali na viashiria vya upangaji wa matokeo na mambo ambayo yanaendelea kama ulivyozungumza, ni dhahiri shahiri kwamba Young Africans hawana power ya kushindana na Simba.
Nataka nikwambie, nisome sana ninapozungumza. Nimekuambia hivi, hata umlete Real Madrid leo aje acheze Tanzania na klabu ambayo achana na Simba na Yanga, iwe Tabora United, ile game inapochezwa katikati, wale Madrid si wana quality kubwa mbali ardhi na mbingu, lakini kuna kitu utakiona pale kwenye uwanja. Na hii tabia iko Tanzania. Mtu anakuuliza swali kwa wale wachezaji unaowaona walioko Yanga Afrika, quality iliyoko pale, unataka kuniambia Yanga hawana uwezo wa kushinda hizi game? Wanakosea sana, wanakuwa hawautendei haki mpira. Hakuna mpira wa majina hata siku moja. Hakuna mpira wa kusema kwamba huyu kaishasajili quality basi yeye ndo anaweza kushinda kila game, na ndio maana mechi zinachezwa. Nataka nikwambie, wale wachezaji unaowaona wewe wako Yanga wanawezekana wakawa si kitu. Mpira ni lazima unapokwenda kucheza ushindane, na kama upati ushindani, hata kama uwe una quality una quality utashinda tu. Ndo maana nataka nikurudishe kwenye mpira wa kweli duniani ambao na wenyewe hata kama wana mipango yao, mipango yao ni mirefu, sio hii ya kwetu. Hata mtu ambaye mtoto mdogo anaiona. Real Madrid alishawahi kuwa na kina Beckham, Figo, Ronaldo, wachezaji wa kila aina unaowajua wewe wenye ubora wa dunia, na hawakuchukua kombe la Champions League kwa muda wa misimu isiyopungua zaidi ya 10. Na wao wenyewe wakakiri timu yao ilikuwa haina balance nzuri kwenye kiwanja, na ndio maana hawakupata matokeo. Walisajili wachezaji nyota wa majina kwa ajili ya kufanya biashara nje ya kiwanja, sio kupata matokeo na mafanikio ndani ya kiwanja. Waliswitch sera yao kutoka kwenye kununua magalacticos wa aina hiyo na kuifanya timu iwe balanced. Timu lazima iwe na star, sio mastar. Unaweza ukamtengeneza star mmoja akazungukwa na timu ambayo ina function vizuri. Unaweza ukaiona Yanga Afrika kama wana wachezaji wengi wenye ubora, lakini mpira hauko hivyo. Wale wachezaji wengi unaowaona wao wanao ambao wako kwenye ubora ndio wanaosababisha wanunuliwe mechi, wapange matokeo, kwa sababu wakiingia kwenye ushindani wa katikati ya kiwanja wanafeli. Kama mpira unachezwa kweli, timu inayoshinda goli 6, 5, tumeona Meja Jenerali Isamuhyo pale. JKT ni nani? Anashika nafasi ya ngapi? Bado yuko kwenye relegation ambayo anaonekana anaweza hata akashuka daraja. Lakini kwa sababu mechi ile ilikuwa ikilalamikiwa ina ugumu, haina udhamini wa GSM, ina ugumu, inaonekana mawasiliano hayakuwepo kama vile walivyozoea kwenye vilabu vingine. Ilianza kutabiriwa ugumu wake wiki moja kabla, ukusikia na nini kilichokwenda kutokea uwanjani.
Sare
Sasa nikuulize, JKT wana quality ya kushindana na hao wachezaji wanaoonekana wana quality wa Yanga? Kwa nini walishindwa kupata goli hata moja pale Meja Isamuhyo? Na watu wanaojua mpira walioiona ile game wanakuambia hata kama game ingechezwa siku mbili kulikuwa hamna goli. Na zaidi tuliona viongozi wa Yanga wakilalamikia kwamba viongozi waliopo pale JKT wana usimba, viongozi waliopo pale wa JKT wanaichukia Yanga.
Simba
Kwa nini hiyo ndio iwe sababu ya kupoteza game kama wewe una quality? Kama tutakuwa tunaupenda mpira wa Tanzania tutakuwa wa kweli. Kuna tatizo kwenye mpira wetu.
na ili liishe.
Na ili liishe ni lazima watu wanaokaa pale waache kuangalia maslahi yao binafsi, wauangalie mpira. Wasisingizie kwamba mpira unahitaji fedha, basi wachukue hata fedha haramu waziingize kwenye mpira, sio kuujenga mpira, kuja kuuharibu mpira. Hata huyu anayejinasibu anataka kuchukua ubingwa wa 4 mfululizo ni kwa sababu viongozi wanaoongoza katika hiyo taasisi wana ujana mwingi.
Lakini wangekuwa wana umri wa kuanzia miaka angalau 50, wangeona haya, hamna mafanikio ya vile yakakupa heshima. Hakuna mafanikio vile yakakufanya wewe ukaacha alama. Utaacha alama kwenye mpira endapo utapata mafanikio ambayo lawama zikosekana, lakini watu wakizitizama wenye akili timamu wanajua ni lawama tu za watu ambao wanaofeli. Hizi sio lawama za watu wanaofeli, ni lawama ambazo zinaonekana dhahiri, zinawapa nafasi kubwa wao ya kufanikiwa kuliko wenzao.